Japhet was my late father. Rais wa Jamhuri ya Kenya kiandamana na Mama Rachel, pia na Deputy President wetu, kakangu Speaker wa Bunge la National Assembly, mawaziri, kakangu Kimani Ichung'wah na familia ya mzee mwenda zake, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu na ya bunge la Senate, niko hapa kupeana risala za rambirambi kwa familia ya mzee Ichung'wah Ngugi Isaac, na pia kupeana pole zetu za dhati kwa kumpoteza mzee huyu. Sifa zimemiminwa hapa kwa mzee, na ukiangalia kwa kina kuna sifa moja ambayo ikiwa sisi kama viongozi tutatoka nayo hapa, ikiwa sifa ile inaweza kuzaliwa katika mioyo yetu, hususan sisi viongozi, Kenya hii itakuwa pahala pazuri pa kuishi. Na sifa ya mzee hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa hicho kitabu ambacho kina ratiba ya ibada ya leo. Mzee hakuwa na mipaka. Yeye akiona binadamu ni binadamu, awe wa kabila lile wala lile. Ikiwa sifa ile tunaweza kuiweka katika mioyo na mienendo yetu na katika kazi zetu kama viongozi, this country will heal. Tumeona maajabu katika nchi hii yetu kwamba kila mtu anavuta na anavuta katika kabila lake. You can imagine if I stand here as a son of the Giriama community, if Kimani Ichung'wah stands there as a son of the Kikuyu community, pulling differently, if my majority leader stands here and fights only for the Kalenjins, what a country we're going to have as Kenyans. Lakini mzee hakuangalia kabila, he saw Kenyans and he embraced Kenyans. How lovely it will be if we politicians especially can pick that value and stop profiling Kenyans according to their ethnicity. That would be such a wonderful thing. Kwa familia ya mwenda zake, kakangu Kimani Ichung'wah, we share a strong bond, a bond that can never be broken. Na najua nitakwaza wengine, but we have to say this because we went to the Alliance High School. Hapo ndipo gamu yetu inatushika mimi na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. I have lived in this constituency for 4 years, doing cross country all the way from Alliance to Ondiri Swamp to Thogoto to the Church of Torch. Wakati mwingine tunaenda mpaka Gikambura. So I feel I'm back at home. But one thing that I've picked, because I left here in 1992, this constituency was not the way it was. And I kept coming even after leaving Alliance. By the time my brother Kimani Ichung'wah came into the picture as the MP for this region, I have come today here and I almost Lost my bearing to Alliance High School because of the mega improvement that has been done in this constituency. My brother, keep it up. Good job. And why did Kimani succeed? All the services that you need as residents of this constituency come from government. As an MP, as a governor, as a women rep, as an MCA, lazima utongoze serikali. Ikiwa kila siku unatukana serikali, then the results are there for you. But Kimani Ichung'wah has diplomatically engaged the former government, this government, for and on behalf of his people. Unajua sisi wanasiasa sometimes tuna uoga fulani kwamba unaambiwa usiposikiliza watu wako kwa ground unajiharibia wewe mwenyewe. But you see, as a leader, you need to lead your people to where they're supposed to go, not where they want to go. And where they're supposed to go is where you can find development for your people. Kimani Ichung'wah would have chosen to fight the Ruto government. Aje katika constituency yake na atabebwa kwa mabega na shangwe kwa sababu ya matusi amemtusi rais na serikali yake. By the end of the day, wale ambao wamembeba kwa mabega kumshangilia kwa sababu ya matusi kwa serikali, they will demand roads from him, hatakuwa nayo. They'll demand water, electricity, the basic services that are provided by government. Kimani Ichung'wah decided, liwe liwalo, I will make sure that development comes home. Whether that will sacrifice his political career or what, for him, it's about bringing development to Kikuyu constituency. My brother, stand firm there, because the love of your people, ikiwa watu hawatakupongeza hapa nchini, I know kapu lako kule mbinguni linajazwa vilivyo. Today we are here to celebrate the passing of your dad. Hii inanikumbusha wakati nilikuwa namzika babangu miezi michache iliyopita. Kuna shimo ambayo nahisi. It took me months for me to get back my bearing. And I know it will take you a few months for you to get back your bearing. Mzee ameishi zaidi ya karne moja. Ana watoto, ana wajukuu, ana vitukuu, ana vimbolekeza. Ni mti mzito, na bila shaka mti mkubwa ukianguka makinda ya ndege huyumba. There's bound to be some discomfort, disruption and all that. My brother Kimani, I pray kwamba Mwenyezi Mungu akupatie nguvu ili ubebe wingu hili zito, alifanye jepesi. And to the family and to our dear mom, Mzee's history is a history of a man who lived having accepted the Lord as his savior. And therefore we'll find solace in Isaiah 57:1-2, ambayo inasema kwamba waendao kwa unyoofu hupata amani. Those who walk uprightly find peace. I want to believe that Mzee, having walked uprightly with God, he's at peace. And that is something, hiyo ni kitu ambayo itawafaraji nyinyi kama familia. That one day we'll join him as we celebrate the rapture.
Nikimalizia, ni tena ni kwa familia, especially to my brother Kimani. You know, when my dad passed, many people thought I was the firstborn, but I'm fifth in my family. You have a responsibility to this family. Young as you are, because nimeona wengine wanakuzidi umri, but out there, when you talk about Mzee Isaac Ichung'wah, we see Kimani Ichung'wah. My prayer is may God give you strength. As you hold together this family, it's going to be a challenge because I know I've walked through it. But may God give you strength so that you continue holding this family. It is so large because, as we've been told, kuna watu wa Kajiado, kuna watu wa Nisuswa, kuna watu wa Rift Valley, wote bado wanaangalia familia hii. Kupita kwa mzee si kwamba hawataendelea kuangalia familia hii. So my brother, may God give you the strength so that you embrace each and every member of this family so that as we go forward, they only miss him, but they don't miss his love. May they find the values and the love in your hands. Kwa hayo mengi au machache, nataka